بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Sarih Sunnah الإمام ابن جرير الطبري أبي جعفر الطبري رحمه الله تعالى. Tulisoma katika kikao kilichopita dalilu ru'ya min as-sunnah, dalili ya kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira katika sunna, na akataja kwa sanad hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة البدر فقال: إنكم راؤون ربكم عز وجل كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. Na hii hadithi tulieleza katika kikao kilichopita, na leo kama tulivyoahidi biidhnillahi taala tutaisoma sharh ya sharih الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله katika kuieleza hadithi hii. قال: هذا الحديث أصله في الصحيحين في حديث جرير بن عبد الله. Hadithi hii asli yake iko katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali. قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة، يعني البدر. Tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akautizama mwezi usiku, na mwezi ulikuwa umetimia. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam: innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar la tudammuna fi ru'yatihi, hakika nyinyi mutamuona Mola wenu mlezi, mutamuona Allah azza wa jalla kama mnavyouona mwezi hivi sasa, wala hamtasongamana katika kumuona Mola wenu. Ay la yusibukum dhaimun wala izdiham, hamtakuwa na msongamano, hakuna kitakachowazuia nyinyi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna al-insan yarfa'u ra'sahu wa yara al-qamara fawqa, kama vile mtu akinyanyua kichwa chake katika usiku wa mbala mwezi, moja kwa moja huona ule mwezi bila matatizo yote. Fakadhalika al-insanu yara rabbahu yawm al-qiyamati min duni izdiham, Siku hiyo pia mwanadamu atamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kwa waumini bila ya msongamano. Bikhilafi ash-shay'i alladhi tanzuru ilayhi taht fatahtaju ila izdiham, kinyume na kile unachokitizama kikiwa chini, wawezekana kuwa na msongamano na mvutano, kila mmoja atakakutizama. Wa kullun yara al-qamara wa huwa fi makanihi, kwa kweli kila mmoja auona mwezi akiwa pale alipo. Mwezi ukishatimia ukakamilika, kwa pale alipo mtu akinyanyua kichwa chake auona mwezi bila ya tabu yoyote. Tashbihun bi ru'yati llahi ru'yatan wadiha. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokifananisha ni kule kutizama kuwa Allah watu watamuona wazi wazi, wazi, kama tarawna alqamara fawqakum ru'yatan wadiha, kama vile mnavyouona mwezi juu yenu wazi wazi. Walaysa almuradu tashbihu Allah bilqamar ta'ala Allah, wa innama almuradu tashbihu ar-ru'ya بالرؤيا لا المرء بالمرء كما في حديث الصحيحين. Na hapa sio makusudio kumfananisha Allah azza wa jalla na mwezi, taala Allah, Allah ametakasika na hilo. Makusudio ni kufananisha kule kuona na kumuona Allah, sio kile kinachoonekana na yule atakayeonekana ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama vile nyinyi hamsongamani katika kuutizama mwezi unapotimia, ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Mtamtizama Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kusukumana na kusongamana. Wajaa inda shaykhain ziyada wa hiya min qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam, katika Bukhari na Muslim kaja ziada katika hadithi hii ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa in istata'tum an la tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Was-salatu allati qabla tulu'i ash-shamsi hiya al-fajr والتي قبل غروبها هي العصر. Basi mkiweza msishindwe na kuswali kabla ya kutua kwa jua na kabla ya kuchomoza kwa jua na kabla ya matuo ya jua. Na sala ambayo iko kabla ya kuchomoza kwa jua ni salatu alfajri, na sala ambayo iko kabla ya kutua kwa jua ni salatu al-asri. Qala al-ulama, wanawavyuoni wasema, inna al-muhafadhata ala hataini as-salatayn al-fajr wal-asr qala lahuma maziyatun fi ar-ru'ya, kudumu katika kuswali swala hizi mbili, alfajiri na alasiri, swala hizi zina mazia, Allah amezihusisha kwa mambo zaidi. Katika yale mambo ambayo Allah amezihusisha swala hizi ndiyo sababu kubwa ya mja kumuona Allah azza wa jalla. Na tumezungumza mengi yanayofungamana na swala hizi mbili katika kikao kilichopita. Falmuhafadhatu alayhima min asbabi an-nadhari lillahi yawm al-qiyama, kudumu katika swala hizi mbili ni katika sababu za kumtizama na kumuona Allah siku ya Kiyama. Qawlu قال يزيد من كذب بهذا الحديث فهو بريء من الله ورسوله حلف غير مرة Wa aqulu ana sadaqa Rasulullah wa sadaqa Yazid wa qala al-haq. Na kuna uwezekano kwa haya maneno wa aqulu ana aliyezungumza ni Mujahid rahimahullah, sababu yeye ndiye aliyenukuu maneno ya Yazid ibn Harun. Na pia kuna uwezekano anna hadha al-kalam libn Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala, kuwa na yeye pia yuenda kwa kauli hii, sababu yeye ndiye mwandishi wa hii risala. Qala Sheikh ar-Rajihi man ankara ru'yata Allah ثبت عند العلماء والأئمة أنه كافر. Anayekanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala akhira, imethubutu kwa wanawavyuoni na maimamu wa dini kuwa huyo amekufuru. Na hapa kuna jambo muhimu sana lifahamike. Mara nyingine hasa tulab alilm as-sighar, tukiona maneno kama haya huwa mara nyingine tuyachukulia kwa pupa sisi wanafunzi wadogo, moja kwa moja tukaenda kwa khalas, anayesema kuwa Allah haonekani kesho akhira kafiri, akawa ataibwaga ile hukumu kwa muayyan, kwa kumwainisha mtu fulani. Lakini hapa wanaovyuoni wapambanua na kusema wa hadha takfir kama sabaqa ala al-umum, na hii takfir kama tuliotangulia kutaja kule nyuma katika masail mengine ni takfir iliyotajwa kwa ujumla. Amma almuayyan fala yakfur hatta taquma alayhi alhujja, ama mtu anayeainishwa fulani basi hakufuru yule mtu wala hakufurishwi mpaka asimamishiwe hoja. Akishasimamishiwa hoja akifanya inad, wana wavyuoni ndio watatoa hukumu juu ya mtu kuwa mtu kama huyu amekufuru kwa jina lake. Qala wal mu'tazilatu ankaru ru'yata Allah azza wa jalla, kama ilivyo na mara nyingi hutamka maneno haya na kuyarejelea kuwa katika kila msingi wa itikadi ya Ahlus Sunna wapo kipote katika vipote vya Ahlul Bid'ah wamekhalifu, hata katika masala ya tauhid, tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada kwa mfano, wapo katika Ahlul Bid'ah ambao wamekhalifu. Mtu anaweza kusema watu wakhalifiana, hata katika tauhid pia wapo katika mapote yanayojinasibisha na Uislamu ambao yamekhalifu. Je, hawapo wanaoabudu makaburi ambao wamekhalifu tauhidul uluhiyya? Ila wapo. Hakuna msingi wowote wanaoitakidi ahlus sunnati wal jamaa isipokuwa utapata katika ahlul bid'ah wamekhalifu. Na hivi ndivyo walivyo tashghib fi kulli mas'ala. Ahlul bid'ah lazima kutatokea pote fulani limekhalifu. Sasa kama kwa mfano hapa Mu'tazila na wale wanaofuata mkondo wao katika vifaranga vyao wakanusha kuonekana kwa Allah azza wa jalla, faqalu, wakasema inna Allaha la yura, Allah haonekani. Kama qalu inna alqur'ana makhluq, kama kule nyuma tulitaja walisema kuwa Qur'ani imeumbwa, na hapo wasema kuwa Allah haonekani. Waqad kaffara almu'tazila jam'un min ahli alilmi, na wamewakufurisha Mu'tazila kikundi si kidogo katika wanaovyuoni, bimaana wapo katika wanaovyuoni waliokufurisha Mu'tazila kwa itikadi zao mbovu hizi. Lakini kama tulivyotaja pia hii takfir ala al-umum. Mas'ala: هل يصح إطلاق الجهة في مسألة الرؤية؟ Je, yajuzu kutaja neno upande kuwa Allah ataonekana katika upande fulani katika masala ya ru'ya? Fayuqalu inna Allah yura ila jihati al-ulu, kwa mfano Allah ataonekana katika upande wa juu, Au yuqalu fil ulu min duni dhikri aljiha, au kuwa Allah ataonekana katika, yani ataonekana juu bila ya kutaja upande. Aljawabu al-aslu anna lafdh aljiha lafdhun mujmal lam yarid fi kutub as-sunnati la binafyin wala biithbat. Na nafikiri wale ambao walihudhuria darsa al-qawaid al-muthla wataelewa tuzungumza nini zaidi hapa, kuwa hii lafdhi ya jiha ni lafdhi ambayo ni mujmal. Ukiitizama hii lafdhi haiko wazi, ni mujmal, imekuja tu hivi kwa ujumla, haikuja katika Quran wala Sunna kwa kuiunga mkono au kuikanusha lafdhi hii. Na siku zote lafdhi ikiwa kama hivyo, bimaana yaweza kubeba maana ambayo sio ya sawa na yaweza kubeba maana ambayo ni ya sawa. Faman qala inna Allaha fi jihatin ustufsila minhu, yoyote anayesema kuwa Allah yuko upande fulani, basi huyu atahitajiwa apambanue, aweke wazi. Fayuqalu ma muraduka biljiha, ataambiwa wewe wakusudia nini ukisema upande jiha. Faidha arada jihatan thubutiyya wa anna Allaha fi shay'in min makhluqatihi fahadha batilun. Ikiwa atakusudia jiha thubutiyya, nao ni ipi? Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko ndani ya kiumbe katika viumbe vyake, kama kwa mfano itikadi yao ya kusema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo kila mahali, ikawa ni kama mbingu ziko juu yake, kama wanavyoitakidi baadhi ya watu. Katika hali kama hii itaambiwa hii ni batil, hii ni batil. Wa in arada jihatan adamiyya, kwa ikiwa akusudia upande ambao ni thubutia, bimaana kuna viumbe katika viumbe vyake vyamzunguka Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo itakuwa ni batil. Wa in arada jihatan adamiyya, upande ambao hakuna kiumbe katika viumbe vyake vinavyomzunguka Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya ma fawqa al-arshi haythu tantahi al-makhluqat, nao ni juu ya arshi pale ambapo hakuna tena viumbe baada ya hapo. Falmakhluqat saqfuha arshu arrahman wallahu fawqa al-arshi, sema viumbe sakafu yao ni arshi ya Allah na Allah yuko juu ya arshi. Fahadha haqqun, hii ya pili ni haki, kwa sababu jiha ziko aina mbili. Kuna jihatun thubutia ambayo ndiyo hii ameeleza, ikawa kuna viumbe pale, na kuna jiha adamia, yani baada ya hapo hakuna tena nini kiumbe. Hii ya pili tutaithibitisha, hii ya kwanza tutaikanusha. Na hivi ndivyo ilivyo kaida katika lafdhi yoyote ambayo haikutajwa katika Quran wala Sunna, tutaithibitisha pahali ambapo itakuwa maana yake ni sawa na kuikanusha mahali ambapo maana yake itakuwa si sawa. Almaqsud anna man athbata aljihata au nafaha la budda an yastafsila, yule anayethibitisha upande au kuukanusha lazima apambanue. Fala tutlaqu nafyan wala ithbatan, hii lafdhi ya jiha hatuikatai moja kwa moja wala hatuikubali moja kwa moja. Lakin yuqalu inna Allaha fil uluwi fawq, yani yarawna Allaha min fawqihim wa huwa al-aliyyu al-azim. Lakini yasemwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu na kuwa watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa juu yao, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya al-ulu wa huwa al-aliyyu al-azim. Aamintum man fi as-samaa Yakhafuna rabbahum min fawqihim, kwa hiyo watamwona Allah subhanahu wa ta'ala juu. Kadhalika la yuqalu inna Allaha jismun au ghayru jism, kadhalika hatusemi kuwa Allah ni kiwiliwili au si kiwiliwili. Hadha la yunkaru binafyin wala ithbat, hatuwezi kukanusha moja kwa moja au kukubali moja kwa moja. Ataulizwa yule anayesema haya maneno akusudia nini? Ikiwa akisema jism akusudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amfananisha na kiumbe kuwa ana viungo kama vile alivyo kiumbe, tutasema hii nini? Ni batil, haiwezekani. Lakini akikusudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana dhati yake, na dhati yake ametaja sifa zake katika Quran na Sunna, hiyo ni haki. Lakini hii lafdhi haikuja la katika Quran wala katika Sunna ya Mtume sallam. Kwa hivyo mtu ajiepushe na lafdhi kama hii, sababu ahlul bid'ah hutumia lafdhi kama hizi katika kuingiza sumu zao, haswa katika masala al-asma was-sifat. Wallahu al-musta'an, wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.